Ambazo zitafuata tutakuwa tunakuelezea yale ambayo yamejiri katika mkutano huo wa Rais Uhuru Kenyatta akiwa Uturuki. Shukran sana kwa taarifa hiyo Wangari Mwangi. Tukiendelea ni kwamba kafyu iliyobadili wakati wake katika kaunti ya Magharibi mwa Kenya ilianza jana, huku wakazi wakilalamika kutoweza kulipa mikopo yao nayo wakimudu na pia vile vile kumudu familia zao. Idadi ya maambukizi ya korona nchini ni asilimia 10.8. Wakati huo huo, nchi ya Uganda imefunga mipaka yake kufuatia ongezeko la virusi vya korona nchini humo. Mwanahabari wetu Keith Gitonga na taarifa zaidi.
Kafyu ya kaunti ambazo ziko magharibi mwa Kenya ilianza jana iliweza kutiwa maanani na wakazi wa maeneo hayo. Kafyu hiyo itaanza saa 1 usiku hadi saa 10 ya asubuhi, lakini kaunti zingine zitaendelea na masaa ya kafyu yaliyowekwa hapo awali. Wakazi wa Kisumu wamelalamika na kuomba waongezewe masaa ya kutafuta pesa ya kukidhi familia yao.
Nikisikia president ameweka mambo na lockdown, ameweka curfew sasa saa 1, na hiyo ndio masaa na pepako watu wakienda nyumbani. Sasa nimeshindwa nitafanya namna gani, na mapato imekuwa ngumu, vitu tumepandishwa.
Serikali imetuumiza sisi kama wanabodaboda, manake kafyu ikianza saa 1, sisi kama wenye tuko na mikopo tutafanya namna gani? Na ili hali tayari uchumi wa Kenya uliharibika, hatuna pesa, hatuna shida, kuanzia asubuhi kufika jioni haujafikisha hata shilingi 400, inatakiwa ulipe loan, watoto wakule, na tena wameongezea kafyu. Kweli kabisa, mimi nataka kuomba serikali iweze kulegeza masaa za kafyu, irudishe saa 4 na si tutii tuweze kufata hiyo sheria saa 4.
Trans Nzoia has been declared a hotspot. Don't get so scared. We are not that bad, but it is good. Please, curfew starts at 7 o'clock. Everybody should be home by 6 o'clock. These are students. I'm sure they'll be home early. The teachers, please. Funerals, it's only 50 people now. Weddings, it has been reduced to 30 people. All the churches have been closed for 1 month. You can see the effects of COVID. This thing is real. Please, let's abide by the government directives and we'll be safe.
Kwa muda wa chini ya saa 24 zilizopita, maambukizi mapya yamefikia idadi ya watu 796. Hii ni baada ya sampuli 7392 kuchukuliwa. Idadi ya maambukizi ni asilimia 10.8. Jumla ya waliofariki kutokana na virusi hivi ni watu 3437. Kutokana na visa vipya, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vya walioambukizwa ikifuatwa na kaunti ya Siaya. Wakati huo huo, nchi ya Uganda, Rais Yoweri Museveni alitangaza kufunga nchi yake baada ya watu 42 kuripotiwa kuaga dunia na visa vipya kufikia idadi ya watu 1000. Haya yanajiri takriban mwezi mmoja baada ya shule nchini humo kufungwa. Rais Museveni alifunga nchi baada ya wananchi kutofuatilia mikakati iliyowekwa na Wizara ya Afya nchini humo. Keith Gitonga, Look Up TV, Nairobi.
Mtazamaji.